Kwa changamoto. Weekend ilikuwa na mambo mengi katibu, na tukaribishe tena.
Hatari sana. Mi nimekaribia hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
Kuna siku kwa nasema kwamba kuna ile namna huwa sisi hatukaribishi wale watu ambao tumewazoea sana sehemu, lakini ni utaratibu kama mtu ameondoka siku mbili tatu inabidi akaribishwe.
Mkaribishe.
Kama amemisiwa ambiwe pia, jamani tumekumisi, ili naye ajihisi kama ana thamani.
Kabisa.
Lakini kuna ile anasema kwamba hata ukiondoka wewe, sisi hatuna noma, majukumu yanaendelea.
Kabisa.
Najua kuna ile mfanyakazi anasema, ah, bwana hii kampuni nani,
Unasema unaambiwa kuna kauli moja inazungumzaga, unaambiwa ukitaka kujua kwamba wewe sio muhimu sana kazini kwako, nenda likizo. Ukiwa likizo, morning launch inaendelea kuchapika kama kawaida.
Inaendelea kama kawaida, watu wapo, watu wapo, yani watu wapo.
Mambo yanazidi kunyooka kama kawaida. Unaambiwa yani ukitaka kujua kwamba wewe sio muhimu sana kwenye ofisi yako, nenda likizo siku 30.
Nenda tu likizo.
Wewe unaenda likizo, ukiingia online labda kama ni TV kama hivi mambo yanaenda.
Unakuwa mambo yanaenda,
Kama wewe ni mwalimu ukienda likizo, wanafunzi wanafundishwa kama kawaida.
una vipindi vinaenda kama kawaida.
Mitihani ya taifa ikipangwa, kipindi ambacho uko likizo, sio kwamba haitafanyika. Inafanyika kama kawaida.
Inaenda kama kawaida.
Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unafanya kazi kwenye taasisi yoyote ile, usipokuwepo, ukiona the way ambavyo mambo yanaenda unasema, kumbe hata nisipokuwepo mambo yanaenda kama kawaida.
Maisha yanaenda. Kumbe haina haja ya kujiona special sana.
Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanaenda likizo alafu wanaanza kusema kwamba hivi nikienda likizo mambo yatakuwaje?
Itakuwaje?
Si vitu vitakwama, bosi si atachanganyikiwa.
Hapana. Hamna kuchanganyikiwa.
Unashangaa unaenda likizo, bosi wako hakupigii simu yoyote kwamba kila kitu kiko sawa.
Na kila ukicheki mazingira yanaenda vizuri, ukirudi unakaribishwa.
Mambo yako vizuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaenda likizo, wakitaka kwenda likizo wanakuwa na wasiwasi, nenda likizo ukapumzike. Mambo lazima yataendelea kama kawaida.
Haina haja ya kwenda kuwa na wasiwasi kwa sababu mambo yanaenda kama ambavyo yalikuwa yanaenda wewe ulivyokuwepo.
Yeah, kama ambavyo yamepangwa kabisa.
Lakini pia haina haja ya kujiona special sana. Kuna mtu anajiona yani kama mtumishi fulani hivi ambaye nafasi yake pengo, unasema ile hakuna kuziba pengo.
Kwamba sasa akitoka bosi nafuata mimi. Pengo linazibika vizuri kati mambo mengine yanaenda kama kawaida.
Wengine.